Serikali imefunga nyumba ya watoto yatima ijulikanayo kama St. Peter's Rigena Orthodox iliyoko katika kaunti ya Kisii kufuatia kesi ya tuhuma za unajisi ambayo inasemekana kuhuzunisha ama kumhusisha mmiliki wa nyumba hizo ya watoto wenye umri mdogo. Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi anatuarifu kwa kina.
Maafisa wanaoshughulikia masuala ya watoto katika serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Kisii hii leo walifika kwenye nyumbani hii ambayo pia inaendeshwa kama shule ya watoto yatima na kufunga milango yake, madai yakiwa msimamizi wa taasisi hiyo alikuwa amemnajisi mtoto.
When we heard that a child has been defiled and the suspect has been released very quickly on bond, we are very worried. And I want to send this message to the courts that we need to protect our children.
Kulingana na katibu anayeshughulikia masuala ya watoto nchini, Helena Gongo, marejeo ya mtuhumiwa huyo baada ya kupata dhamana huenda yakahatarisha maisha ya watoto hao.
Our assessment of this institution shows we have 16 children in this institution. When we assessed, we found out that this institution is not registered. That means they have put children in this institution illegally against the rights and welfare of the children.
As it is now in our country, we are not registering any new children institutions. As keepers of our brothers and our sisters, let us foster these children and help them to grow in the good condition and environment that your own child also is growing.
Maafisa hawa wamesema ya kuwa mtu yeyote anayeendeleza taasisi kama hii astahili kuwa na stakabadhi kubalifu na maadili ya viwango vya juu. Maafisa hao pia wamesema kuwa visa vya jinsi hii vimeongezeka, huku wakitoa wito kwa wananchi kupiga ripoti kwa polisi iwapo watoto wanadhulumiwa ili wahusike wawajibishwe kisheria. Judith Cherono Mondi, NTV, kaunti ya Kisumu.